Wadau na wadakuzi, kusema kweli sijui shida ya Wakenya ukuwa gani, yaani hata baada ya Sky Victor na Dani kumpoteza mama yao Betty Bayo, hawa Wakenya hawaonei huruma, yaani wanaenda mbele na kuanza kuwataka kuwapiga maneno na hata hawaangalii kwamba hawa watoto wanapitia wakati mgani. Na hawa watoto kumpoteza mama yao si kitu rahisi sana, na ni kitu ambacho kinawapa stress na hata kufanya waweze kufeel kukosa hamu ya kuishi pale. So kuna hii video ambayo ni ya Sky Victor ambayo alishare pale kwenye mitandao ya kijamii yake ya TikTok, na alikuwa na imitate jinsi ambavyo ya kubweka kama umbwa na paka, lakini comments ambazo Wakenya wameziachilia pale na kuambia hizi comments zinaweza fanya hakatoto kafeel hata kujinyonga, kwa sababu hizi comments zinatia kidonda mahali ambapo kuna kidonda cha kumpoteza mama yao Betty Bayo. So wadau, wacha tuende mbele na kuangalia comments ambazo Wakenya wameweza kushare pale, na ni comments ambazo ni za kuumiza sana roho, na ni comments ambazo zitaumiza haka toto vibaya sana, na hatujui ni nini kanaweza fanya next. Na ni vyema kabisa kama wale ambao wako na wao waweze kuweza kuprevent wasikuwa wanaingia social media, kwa sababu hii social media inaweza fanya wao kuweza kufanya kitendo ambacho kitakuwa regretted baadaye. So kuna huyu anaitwa OJ ambaye alinamena kusema sura ni ya Betty Bayo, tabia ni ya Kanyari. Yaani huyu anasema kwamba tabia katoto kakonazo ni tabia mbaya ambazo ni za Victor Kanyari, lakini sura nayo ni ya Betty Bayo. Mel naye akasema aki you look exactly like Keisha. Na kuna huyu anaitwa Jesabongo, hata wewe mtoto kukutetea ni ngumu, yani uko na sarakasi day by day. Tamara akasema mama photocopy King'ori, mna ai hapo kwa 13 years mmetupima. Huyu mtoto wa Betty Bayo yuko na umri wa miaka 13 na ni katoto ambako kameweza kuwa ka celebrity, kako na brands, so ni kitu ambacho kina washangaza wengi, yani kako 13 years na kameweza kuachieve more than them. Mother akasema mimi hata nikiwa 17 years matiti ndio ilikuwa inatoka, hii ni kubwa sana akiwa 13. Yani nowadays vyenye mambo yanakwenda enyewe ni kunoma sana, unapata watoto wanapata matiti mapema sana. Ritada akasema huyo amebakisha kidogo aanze kumwaga ute. Poli, mnajaji mpaka hormones za watu. Kelly, she looks exactly like Crystal, the UK girl Lapa. Na Diana Jones akasema she just a young girl, beautiful lady with confidence, love you so much Sky. Wambui Gitai, comment section imejaa mama tu maumbwa. It's sad reading some comments this century. Na Sarabi akasema watu kwani hawajaenda shule hii Kenya, wamama tu wanajikompea na mtoto mdogo bana. Queen wa Makueni huyu anajua ngono. Queen wa Makueni akaweza kureplyiwa na King of Murima, so wewe ni lele. Na kuna huyu anasema we don't know the meaning of jeans mbovu, na bado ni 50 ama anaweza ongezewa. Na kuna huyu bado anaitwa Kennedy Kibora anasema huyu mtoto amejua mengi sana, the billionaire huyu ameonjwa. Na Betty akamreply na kusema na babako si ndio Guyeno. Edison Smith 13 years na makeup, uongo huo. Ile Benin akasema why bully someone, kusema tu ukweli na most of them are mothers, naongea tu. Gladys akasema beautiful girl, usijali na maswali ya wamama wajinga. Princess Lynn, kuna mimi hapa niko na dota. Tino Waziri, kila mtu alee mtoto vile anataka, mnataka behave kama watoto wa Kayole kwani? Na Steven akasema huyu msichana hii matiti imepapaswa kabisa. Na kuna huyu anaitwa It's Devi, jela watu kula meals tatu kweli. Na kuna Single Dosa asema hii ni gaidi, hii ni gaidi. Boniface Maina, mlisema huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Nakwambia hizi comments ambazo ziko pale kwenye comment section ni za kuumiza roho na za kuleta stress kwenye hii familia, kwa sababu mtoto akizaziona anaweza fanya kitu kibaya katika maisha yake. Nakwambia.